Zaidi ya watoto 600 ambao mama zao wamefika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa madai kwamba baba zao wamewatelekeza, wameanza utaratibu wa kusajiliwa ili kupatiwa kadi za bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Shughuli hiyo inafanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye ameratibu utaratibu wa kuwasikiliza wanawake wanaodai kutelekezwa na waume waliozaa nao bila kupatiwa huduma za matunzo ya watoto. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Usajili wa watoto hao wenye chini ya umri wa miaka 18 waliofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa ulianza jana, zoezi ambalo linatajwa kupata ufadhili kutoka kwa muhisani wa nje ya nchi. Afisa masoko wa elimu kwa umma wa NHIF Grace Michael amesema licha ya kupata watoto hao 600 lakini idadi yao inaendelea kuongezeka.
Mama anatakiwa kuja tu na picha ya mtoto, kuleta nakala ya cheti cha kuzaliwa, ama kama ni mtoto chini ya umri wa miezi 6 anakuja na lile tangazo. Kwa hiyo tunamsajili taratibu na nili taarifa zake zote tunazichukua na baadaye taratibu zingine zitaendelea. Tumeshahudumia zaidi ya watu 600 mpaka sasa hivi.
Baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamesajiliwa ili kupata kadi za bima wanatoa hisia zao.
Watoto wenyewe ndo kama hivyo mitihani, wanaume wametutelekeza. Kwa unaweza ukaenda hospitali mtu hata shilingi 10 una. Hospitali ukifika anakuambia mama unafanya biashara gani, kwa nini usimkatie mtoto bima? Inakuwa mtihani.
Unaonana na daktari, daktari anakupeleka nenda kapime kipimo fulani, alafu kisharudi matokeo yake hamna nini, upati dawa, na kuandikia tu nenda kanunue dawa nini. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kwa kweli, endapo utakuta mwenyewe hauna hela na mtoto ndio anaumwa sasa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameeleza kinachoendelea tangu kuanza kwa zoezi hilo ambalo leo limeingia siku ya 5 likibakiza siku 5 tena.
Na wengine walikuwa hawaamini kama hawa ni watoto wao, wamedai DNA na tayari wameshaanza kupelekwa kupimwa, na hata jana wameenda na leo wengine wataenda.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa, zoezi hili litaendelea tena wiki ijayo ambapo litadumu kwa siku 10 badala ya siku 5 kama ilivyopangwa. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.